Yes, bana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unajua tunaga kazi mbovu na kazi yetu kubwa sisi ni kukusogezea stori zote ambazo zinawahusu mastaa wa Bongo, watu maarufu hapa Tanzania, waimbaji, wasanii wa kuigiza na hata mavideographer, photographer, kwa sababu nao wana title ambayo tayari wanayo mjini, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel ya Carrymastory TV. Boom, umetisha sana. Sasa leo majirani, tumedondoka mitaa ya Mbezi, tumekuja kumfuata ndugu yetu ambaye amejipatia jina kubwa mara baada ya kufanya kazi na Harmonize, na huyu si mwingine ni Jablanti aka Rambo. Huyu ni videographer na vile vile ni mpiga picha wa Harmonize. Eh bana, mambo vipi?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwanangu.
Bana, mimi kila siku au siku ambazo huwa nakuona nakuwa tumeshika kamera, sija kusikia hata sauti yako na nini. Unapopata nafasi ya kufanya interview kama hivi inakupa picha gani wewe?
Unajua mpaka unaona watu wanatamani kufanya na wewe interview, basi ujue kwamba ndani yake una kitu ambacho watu wamekiona kwako. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri pia.
Natamani kujua safari nzima ilipoanzia kwa Jablanti mpaka kaja kutana na Harmonize ilikuwaje?
Ilikuwa ni muda mrefu, I think kama ni miaka 4 sasa hivi nafanya naye Harmonize kazi. Na story ilikuwa kwamba Harmonize alikuwa anatafuta videographer na photographer. Alipost nadhani, nakumbuka kitu kama hicho alipost, na mimi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa aliona hiyo post. Kwa hiyo baada ya kuiona hiyo post, akanitumia DM, nikaiona, nikachukua namba, nikapiga, wakaniambia bwana njoo sehemu fulani, wakanielekeza. First waliniambia kwanza tuma kazi zako. Kwa hiyo wakanitumia namba pia WhatsApp, nikawaforwardia vitu ambavyo nimewahi kufanya, kazi tofauti tofauti, picha ambazo nishawahi kupiga na nini. Wakasema basi sawa, kesho njoo sehemu fulani. Kufika kesho yake, mimi binafsi pia nilijua niko peke yangu, nitajikuta labda niko peke yangu tu, lakini mwisho wa siku nimekuja kukuta watu wengi, unajua. Kwa hiyo tukafanya competition. Imeenda, walikuwa watu wengi, lakini mwisho wa siku nikaja nikapatikana mimi. Kwa hiyo nadhani safari yangu ya kuwa na Harmonize na kuwa kama videographer and photographer official ilianzia hapo. Yeah.
Okay, mlikuwa watu wengi mkafanya, kuna mchujo ukapita pale, wewe ukapitishwa. Ningependa kujua mara baada sasa kuingia kwenye mzigoni naweza kusema au kazini kufanya kazi na Harmonize na ukaanza kumjua Harmonize ni mtu aina gani na ugumu ulikuwa unakuja wapi kipindi ambacho unaanza naye kwenye kufanya kazi?
Ugumu ulikuja pale ambapo mimi unajua before kuanza kufanya kazi na Harmonize, mimi sikuwahi kufanya kazi na msanii yoyote. Yaani nilikuwa tunafanya kazi lakini sikuwahi kuwa kama videographer au photographer wa msanii yoyote. Ushaona? Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa changamoto, lakini kwa sababu yeye aliuona uwezo wangu, alikiona kipaji changu since day one, akaona okay, ngoja nimuelekeze kwa sababu hamna mtu, yeye ana imani kwamba hakuna mtu ambaye kazaliwa anajua. Kwa kila kitu pia kinawezekana, kwa sababu kama uwezo wa kufanya hicho kitu anacho, basi atakuwa ananielekeza. Basi alikuwa ananielekeza anavyohitaji, na mimi pia nilikuwa nafuata hicho ambacho yeye anakihitaji. Ndipo ambavyo mimi mpaka leo hii niko hapa nafanya naye kazi pia, japo changamoto nyingi zilitokea na bado zinatokea nyingi. Unajua, kwa sababu mimi tunafanya kitu videographer au photographer, unafanya kitu ambacho hakiandaliwi, yani kama reality show. Ushaona? Sio kitu ambacho kama tunapiga picha let's say kaa hapo rudia tena sweet take one take two, hakuna. Ni kitu ambacho kinaenda, yani kikienda kimeenda. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Kwa hiyo hizo ndo ni baadhi ya changamoto ambazo nakutana nazo pia kwenye kazi. Yeah.
Ningependa kujua kwa sababu unafanya kazi na Harmonize na kila mtu anamjua bosi wake jinsi ambavyo alivyo. Harmonize ni bosi wa aina gani pale ambapo either unakosea kazi na hata ukiwa unapatia vile vile, ni vitu gani huwa anakuambia?
Kwanza ni mtu ambaye anataka tu sana mtu ufanye kazi. Sio tu ufanye kazi, anataka ufanye kazi kwa uweledi mkubwa. Na pia anapoona unaenda tofauti na kile ambacho yeye anakihitaji, lazima akwambie, hawezi kukuchelewesha, atakwambia. Kwa hiyo ukimind, ukifanya nini utaijua mwenyewe, lakini pia unatambua unavyoambiwa ndivyo unavyokuwa unafanyaje, tuseme unavyoambiwa kitu ukikichukulia kitu kwa ukubwa ndivyo unavyozidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo mimi hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kujifunza pia, sababu nilikuwa changamoto. Sababu labda tumeenda kwenye show labda Kenya wapi, kuna tukio fulani ulikosa sio nani, unajua nayo sometimes unaweza kwenda kushoot. Mara kwanza nilikuwa natumia kama Canon. Zile Canon unajua zinakuwa hazichelewi kuisha charge. Kwa hiyo maybe labda upo kwenye tukio la umuhimu afu kamera imeisha charge. Kwa mpaka uchange battery si ufanyaje, tukio lisha Ishaenda. Kwa hiyo hizo changamoto, lakini mpaka sasa kwa sababu ni miaka 4, unajua ni muda mrefu pia, nishafanya naye shughuli nyingi, tushasafiri nchi nyingi, kwa hiyo experience nayo inanifanya yani kila siku, I mean unavyozidi kufanya kazi kila siku unazidi ku make experience, na pia hizo changamoto unajua jinsi gani ya kuweza kuzisolve. Yes.
Okay, kuna clip ilikuwa ikitembea kwenye Instagram ikimuonyesha videographer wa Mbosso Khan akijaribu niseme kuponda, nadhani sio lugha mbaya, kuponda kile ambacho anakifanya. Picha anasema anapiga picha nyeusi, hata video zako ambazo unashuti sio video zile zenye quality nzuri kwa jinsi ambavyo yeye amesema. Ukimsikia mtu anakuongelea hivi negative, unajisikiaje? Na kwa kile ambacho amekisema, una nini la kuzungumzia?
Kwangu ni changamoto. Alafu pia naweza nikasema mtu kama yeye sio mtu wa kunizungumzia mimi hivi. Cha kwanza, mimi binafsi na appreciate sana mtu yoyote ambaye anafanya kazi the same ambayo mimi naifanya. Alafu mimi pia namu appreciate sana mtu ambaye nimemkuta katika hiyo link, alafu na mimi nikaja nikai click before. Yeye katoka nayo mbali. Kwa hiyo siwezi kukaa kwanza kumdiss au kufanyaje, hata kama yeye uwezo wake utakuwa baadaye labda mkubwa kunishinda mimi ambaye nimeanzisha. Ushaona? Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba anaongea tu, anaongea na kujifurahisha na nafsi yake, na kwa sababu tayari sisi ndani yetu tunakuwa kama tuko tofauti, unajua, sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, lakini sasa hivi kila mtu anatafuta riziki kiupande wake. Kwa hiyo lazima ataongea ili mradi hata kwenye upande wake pia isiwe shida, lakini kwenye nafsi yake anajua Jabulanti ni mtu aina gani, na before hii kipindi anaanza kazi pale, bosi wake na yeye mwenyewe pia ni shahidi, hata mwenyewe pia ni shahidi. Bosi wake pia alikuwa anamwambia basi jaribu hata kumwambia Jabulanti akuwa anakufundisha.
Bosi wake ambaye ni Mbosso.
Of course alikuwa anamwambia mwambie basi hata Jabu awe anakufundisha mdogo wetu, ushaona. Kwa vitu kama, kwa hiyo akiongea kitu kama hicho anaongea tu kwa kujifurahisha, na mimi pia sipokei vibaya, naona ndio changamoto zenyewe za kazi, alafu pia ndio kwenye njia moja ya ukuaji, kwa sababu mtu hawezi kukuongelea kama huna kitu. Kwa hiyo ukiwa una jambo lazima mtu akuongelee. Ukiona unakaa wewe unafanya shughuli zako, hujai kumzungumzia mtu kwa ubaya au hujai kumzungumzia mtu kwa lolote, sawa, afu ukaona mtu anakuzungumzia wewe, basi ujue una kitu unamsumbua kwenye akili yake, anatamani kuwa kama wewe lakini hawezi hivyo. Kwa hiyo lazima akuzungumzie. Yeah, huo ni ukubwa. Mimi siwezi kumind, nizungumzie sana mzee. Yeah.
Okay, tukiongelea quality na aina ya color ambayo unatumia kwenye video za Harmonize na hata picha ni rangi fulani hivi kama kuna weusi fulani na vitu kama hivyo, na nimeona vile vile kwenye page za udaku nyingi sana hiyo imepostiwa, wengine wakijaribu kuponda. Aina ya rangi ni ile ambayo wewe umejiwekea kwa nitumie rangi hii au kuna nini, ni quality kweli ni ndogo au ni vipi?
Watu wanashindwa kuelewa, sio quality ndogo. Kwani mimi nimeanza kumpiga picha au kumshoot Harmonize muda gani? Sasa hivi ni miaka 4. Mbona hawakuanza kuongea toka enzi hizo? Kwa hiyo ina maana picha nani alikuwa anampiga au video nani alikuwa anashoot? Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo unajua wabongo au Watanzania sasa hivi, ndio maana hata serikali nayo imeamua kufanya tukio la kupandisha sijui bei ya bando. Yaani sasa hivi watu wana focus sana kwenye swala zima la mitandao. Watu wanakaa tu ndani kwao, msingi 2000 akiweka bando lake GB 1 basi anakuwa tu anazuazua tu mambo ambayo hayana msingi, mradi naye apate trending azungumziwe. Ushaona? Lakini ukizungumzia kazi, mimi nimeanza kufanya kazi na Harmonize sio leo, sio jana. Na hizo hizo picha zangu ambazo wanasema nyeusi, na wao pia wanazidisi. Hata huko mara kwanza tulipokuwa tunafanya kazi, ni wao pia wanakuambia Jabulanti ni noma. Kwa sababu pia nimekuja na kitu changu tofauti. Na hicho kitu I think labda kama sikosei mpaka sasa, I mean kwamba labda asilimia kama 80 hivi au hata 90, I mean nimelifaulu kutengeneza identity ya kwangu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kutengeneza identity. Yaani mtu akiona tunaona huyu ni Carrymastory. Umeona, let's say, umeona hii logo ilivyokaa na haya hapa maandishi. Mimi nikitoa tu hii Carrymastory, mtu akiona tu hii nembo anajua huyu ni nani? Carrymastory. Hii ni identity. Kwa hiyo mimi nilijaribu na nilitumia muda pia kuitengeneza identity yangu. Ndio maana huoni video yangu wala picha yangu inafanana na mtu yoyote hapa Bongo. Utanifananisha labda na watu wa mbele. Kwa hiyo hicho kitu nadhani nimefaulu kati ya asilimia hata 80 mpaka 90.
Yeah.
Kwa kile ambacho kinaongelewa kuhusiana na quality ya picha, colors, watu kukuponda, video zako hazina quality. Nadhani bosi wako pia ni mtu wa mitandao, unamzungumzia Harmonize. Yeye aliona labda na akakushauri au akakwambia kitu chochote?
Mzee, ukinukuu kauli yangu ya mwanzo nakwambia mimi nimeanza kufanya kazi, sikuwahi kuwa videographer wa msanii. Na yeye ndio mtu ambaye alikuwa ananiambia Jabu fanya hivi, mimi nafuata yeye anachoniambia. Nafanya yeye anachokihitaji. Kwa hiyo hicho mnachokiona ndio matakwa yake yeye. Yaani hataki kufanana na mtu yoyote. Kwa hiyo kupitia hiyo changamoto yake ikanijenga zaidi na zaidi kuona kwamba okay, inabidi sasa niwafuatilie watu fulani. Mimi ni focus tena na bongo ya harusi sijui nini. Wao wa bongo wana focus na picha za harusi sijui kulitouch sijui kufanya nini. Nikuulize swali. Wewe ushakuona picha international imelitachiwa? Ushaona eh? Alafu pia kwenye swala zima la kulitouch picha, 90% pia ni wanawake. Ushawahi kumuona mwanaume msanii ka post picha kalitouch? Kwa hiyo ninachokifanya, wewe ukiwa kama mtu mzima na unaelewa haya mambo, utakuwa unaelewa mimi nini ambacho ninachokimaanisha. Konde Boy ukitaka kufuatilia content zake, mfuatilie Wizkid, mfuatilie Burna Boy, mfuatilie let's say labda nenda, yani wewe wafuatilie labda wasanii wa Nigeria. Ukitoka hapo nenda nje kabisa, mfuatilie Chris Brown, mfuatilie Wiz Khalifa, mfuatilie Quavo, wakina Future, wakina Drake. Angalia rangi zao wanazotumia, ndio utakuja kumuelewa Jabulanti anafanya kitu gani. Lakini kwa sasa hivi ukiwa unamwangalia mtu fulani, sijui mtu fulani, mtu fulani, utimu wenu hauwezi kuelewa anachokifanya. Yeah.
Okay, tubakie hapo mwisho kwenye utimu ambao umeutaja. Mara ya kwanza kabisa huyu ambaye alikuwa akiponda video zako, videographer wa Mbosso Khan, mlikuwa mnafanya kazi wote pale WCB kipindi ambacho hata bosi wako alikuwa pale. Ina maana ushirikiano wenu umekuja kukatika mara baada ya yenyewe kutoka pale na kuanzisha record label yenu nyingine, na ndio maana kuna maneno unasikia huyu anaongea hiki, mara videographer wa Mbosso anasema hiki, utasikia huyu anasema hiki, anasema yeye labda ndo king wa videographer.
Cha kwanza, yani mimi mzee, lazima nikwambie kitu kimoja. Mimi namuappreciate mtu yoyote ambaye nimemkuta kwenye hiyo engo ambayo mimi ninafanya pia au nipo nafanya kazi. Yani siwezi kumdisappoint mtu, siwezi kumdiss mtu hata siku moja. Nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu, bado sijafika kusema labda kwamba ninajua sana, hapana. Kuna watu maybe wapo tu mtaani hawajulikani, lakini wanajua zaidi yangu mimi. Hilo swala nafahamika, ila tu hii ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu kani bless, sawa? Lakini pia ninachokifanya mimi, mtu kukaa na kuniongelea mimi ndio kama hicho tu kitu ambacho nimekwambia tu nyuma. Mimi si mind tena, mimi ikiwezekana yeye aendelee kuniongelea vizuri, aniongelee sana na kunimention sana, kwa sababu anavyoniongelea ndio ananikuza. Hata kama kuna mtu yuko wapi huko alikuwa amjui Jabulanti, lazima atamtafuta Jabulanti, huyu ni nani, anataka kumfuatilia. Kwa hiyo mimi naona ni upumbavu tu, anafanya tu upumbavu, lakini yeye moyoni mwake, sio yeye, hata bosi wake anajua Jabulanti moto wangu upoje. Yaani siongei kwa kujisifia, kwa sababu nimekwambia, nimekupa historia yangu. Mimi before nilikuwa nafanya kazi vipi, nilianzaje kufanya kazi, nilikuwa sijui hivyo vitu, japo ninajua kushuti, najua kupiga picha, lakini nilikuwa sijui kufanya mambo ya entertainment. Lakini nilivyokuja kuingia na mimi pia ni kitu ambacho nakipenda, nikawa najitafuta sasa mimi kama Jabulanti. Japo yeye au I mean kwamba nilivyoanza kazi, hata bosi wangu pia alikuwa ananiambia jaribu kuwafuatilia watu kadhaa, waangalie, muangalie mtu fulani, muangalie mtu fulani anavyofanya, ili uweze kupata experience. Na ni kweli, kwa sababu mimi kitu ambacho sikifahamu, alafu pia ule mtu labda ni mtu ambaye yupo katika hiyo industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima niangalie ni vitu gani ambavyo alikuwa anafanya yeye, na pia niongeze vya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nimejiongeza na nimejipata hapo. Ndio maana leo hii content zangu, picha zangu, video zangu huoni zinafanana. Short, japo tunatumia vifaa hivyo hivyo, gimbal tunatumia hizo hizo, Sony tunatumia hizo hizo, lakini short zangu huwezi kuona zinafanana na wao. Picha zangu, rangi zangu huwezi kuona zinafanana na wao. Yaani mimi nimejitafuta mimi, na hiyo ndio identity yetu ya Konde Gang sasa hivi. Ukiona picha yoyote ina rangi hiyo. Na mimi pia kwa sababu nashinda mitandaoni, kuna watu wengi hata ukiingia kwenye Instagram yangu nimewafollow, kwa hiyo nawaona wao pia wananiiga mimi ninachokifanya. Kwa hiyo wewe mtu mmoja ukae useme eti anapiga picha kwa mfano labda nyeusi sijui nini low light nini nini, wakati kuna watu ambao nyinyi hamjawahi kuwazungumzia wananitafuta mimi hapa. Yaani wakikaa na watu wao vifotografa vyao kwamba muone mwenzenu anachokifanya.
Kwa hiyo hiyo ni aina moja ya ukuaji. Mimi siwezi kumind hata siku moja, kwa sababu leo hii kuna vijana wengi wapo mtaani, mimi nimekuwa role model wao, wananifuatilia mimi. Uongo kweli? Ushaona? Kwa hiyo kupitia hivyo au kuona hivyo, kwa hiyo mimi sio kitu ambacho nina mind. Mpaka mtu anakuzungumzia kwa uelewa wangu kama binadamu. Kwa hiyo ninachoamini kwamba ukiona mpaka mtu anakuzungumzia basi ujue una kitu ndani yake, au wewe ni mtu mmoja kati ya watu hata wangapi ambao unamsumbua naye kwenye hicho kitu ambacho yeye anafanya. Yes.
Okay, imepita miaka 4 tangu umeanza kufanya kazi na Harmonize. Kuna moja comment nadhani au caption ya mtu alipost kwenye Instagram akasema jamaa hadi sasa hivi hajanunua gari na afu anajifanya mfanyakazi bora, unajua zile comment na nini. How do you feel kuna mtu anaongelea hivyo?
Kazi na maisha tofauti. Unapozungumzia gari si nini, ni maisha. Huyo mtu anaongea hivyo anafahamu mimi before nilikuwa ninaishije. Umeona sasa hivi jinsi nilivyo. Zamani nilikuwa sipo hivi. Napendeza, navaa vizuri, nakula nachotaka. Kwa hizo ni hatua. Nilikuwa ninaishi sehemu fulani, nimehama sehemu fulani, sasa hivi nina uwezo wa kuafford baadhi ya vitu fulani na familia na inanitegemea nyuma. Kwa hiyo yeye asione cha maana katika maisha ni gari tu. Mimi sasa hivi ninalipa kodi kubwa, nina mtoto, au sio bwana? Ana huduma kila mwezi. Nina huduma, yani ninalipia pesa ya huduma, nina familia yangu, mama yangu, wadogo zangu, au sio, kaka zangu, dada zangu, pia ninawasaidia kwa hichi kidogo ambacho ninakipata leo. Leo hii. Kwa hiyo mtu ukiongelea na kuona kwamba wewe cha msingi kwenye maisha yako ni gari, utafeli. Hivyo ni vitu ambavyo vipo tu. Gari silipo tu, hata kesho kutwa kulala. Sasa mimi kwa mfano nimiliki gari la milioni 7, milioni 8, alafu ninapoishi pachafu kweli.
Okay.
Lakini ninaishi pazuri. Kwa hiyo kama gari sio na nini, vitu ambavyo vipo tu. Na itakuja tu gari very soon. Yeah, nitamiliki kwa sababu hamna mwanadamu ambaye hapendi kuishi maisha mazuri, hapendi kuwa anamiliki nyumba nzuri, hapendi kuwa anamiliki sijui gari. Kwa hiyo kila kitu kina hatua. Yes.
Okay, umezungumzia kuhusu familia, una mtoto na umeoa kwanza ndugu yangu, mtoto ndo ile.
Mi bado sijaoa, Mwenyezi Mungu bado hajani bless kwenye kuoa, ila tu nimefanikiwa kupata mtoto. Unajua tena, yeah.
Okay, bosi wako pia ana mtoto, na tulimuona siku kadhaa nyuma alitambulishia, tukamwona mzuri na kila kinajua Mungu kama ambavyo tunasema uga akibless hakuna ambaye anaweza akatengua. Na nisipokuuliza hili swali basi comment zitakuwa nyingi sana za kuniuliza mimi kwa nini hujamuuliza Jabulanti hilo swali. Kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika, na wewe ni mtu wa karibu, ni kweli kuwa yamevunjika au kuna nini kinaendelea behind?
Kiukweli yani nikizungumza chochote nitakuwa ninamzungumzia mtu. Sioni busara kumzungumzia mtu kitu chake. Yaani sasa kama yeye niki hapo ukae uanze kuzungumza nani zangu mimi, habari zangu, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo labda yeye mwenyewe ndo aje kusema kwamba bwana mapenzi yangu yamevunjika au yani still labda tupo bado in love. Yani wao wenyewe ndo wanafahamu, kwa sababu pia hata walivyokutana mimi sijui, hata leo hii watu wanavyosema kwamba wameachana mimi sifahamu. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu. Yes.
Maana kwa kile ambacho kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kimezushwa, kwa sababu hata wewe mtu wa karibu haujui kama wameshaachana au la.
No, unajua sawa, mimi sikatai kusema kwamba labda sio mtu wa karibu yangu. Yule mimi ni bosi wangu. Baadhi ya vitu vingi vyake navifahamu, lakini kuna vitu vingine ni vya mtu personal. Hata kwenye kuzungumzia inabidi azungumzie yeye mwenyewe. Nisiwe msemaji mkuu kama serikali au vipi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamhusu yeye. Hayo ni mapenzi. Mimi hapa nazungumzia kuhusu kazi yangu na utendaji wangu kazi na yeye ninayemfanyia kazi, lakini sio kuzungumzia maisha yake. Yes.
That's good man, nimependa hiki ambacho umekiongea. Anyways, kabla sijakuacha, kuna zile comparison watu kumcompare mtu fulani na mtu fulani, na nimeona juzi kati wanamcompare Jabulanti ambaye ni wewe na Lukamba, na walikuwa wameweka clip, wameweka clip hii na clip hii na kila mtu akaweka comment yake pale. How do you feel kuna mtu anakucompare na Lukamba, labda mtu kama Lukamba?
Ni kitu kizuri kwa sababu mimi nikizungumza kiuhalisia kutoka moyoni, Lukamba ni mtu ambaye nimemkuta yupo anafanya. Na yeye Lukamba kaanza kudili na wasanii muda mrefu. Sawa?
Na mimi pia nisiwe muongo, ni mtu ambaye nilikuwa ninamfuatilia. Lakini pia kwenye swala zima la kujiongeza. Yaani mimi nimejiongeza, nimejitoa kule, lakini nilikuwa tunamfuatilia ni anatendaje nani mchongo wake au kazi yake na wasanii. Sawa, kwa sababu yeye ni muda mrefu pia yupo kwenye hiyo engo. Mimi nilikuwa ndio nimeanza. Kwa hiyo pia alinipa changamoto. Sawa. Na pia kuona leo hii ninashindanishwa naye ni jambo zuri. Yeah, na naona kabisa kwamba hizo ndo hatua zenye za ukuaji. Kwa hata kama mtu akisema kwamba leo hii Jabu Jabulani anafanya kazi best kushinda Lukamba, mimi nashukuru, naona kabisa okay kwamba kweli nafanya kazi kwa bidii, na pia sio kwamba ninavimba kichwa, hapana, nazidi kuongeza utashi kwenye engo yangu, kwenye kazi yangu. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri. Yeah.
Anyways, stories za kimbea, stories za Instagram tunachanganya, tunapata swali, au sio? Nimeona Harmonize akitoa cheni kwa msanii wake juzi kati, nimeona ametoa kwa wasanii wake nikimaanisha, nimeona juzi kati ametoa cheni kwa mchezaji wa Simba, sijui wa Yanga yule jamani, mpira nao. Okay, na vile vile nakuona na wewe una cheni ya Konde Gang. Ningependa kujua hii cheni ni nini? Ni dhahabu, maana nyingine hatujui ndugu yangu. Hebu kwanza tutoe ushamba. Hii cheni ni aina gani labda ya madini?
Hizi ni kama zile ambazo wanavaa. Ndio hichi kitu ambacho nimekizungumza. Mwingine anaona labda gari ina thamani sana. Kumbe hata hichi nilichokivaa hapa anachokiona ni kidogo, ningenunua hata hiyo gari ambayo anaiona yeye. Kwa hiyo kila kitu pia kina nafasi. Humu ndani tupo watu zaidi ya 30, lakini tuliopewa ni wachache sana. Waliopewa ni wasanii na mimi pia nikiwemo, ni miongoni mwa watu ambao wamekabidhiwa hii cheni. Hii cheni bosi wangu alichoniambia kwamba nimenunua kwa gharama kubwa, na nakumbuka hizi zilitoka USA, ziliagizwa. Tulikuwa tupo kwenye ile tour yetu ya In The Club tour. Tulikuwa tuko Mwanza. Tunatoka Mwanza tunaenda Geita nadhani. Ndio tukawa tumepewa kwenye gari, ndio tukawa zimeshuka pale airport, tukaenda kuchukua, ndio tumepewa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho mimi ninakizungumza. Kwa hiyo leo hii umeona hii chain nilovaa hapa ni original kabisa, sio makapi makapi wala ni ndo kama ile ambayo yeye Konde anavaa, lakini leo ikani bless mimi mwanae, au sio bwana? Na inauzwa pia pesa nyingi. Mi japo sifahamu ni kiasi gani, lakini yeye mwenyewe aliniambia, Jabu, sasa ninakukabidhi hii chain. Kama ukitaka kuuza ukanunue kiwanja is okay. Ukitaka kuuza ununue gari is okay. Ila mimi nimekukabidhi chain ya Konde Gang uvae.
Jabu, unataka kuniambia hii cheni ina thamani ya gari na thamani ya kiwanja?
Bro, hii chain ni original. This is OG. Kama wanazovaa wakina Wizkid, sio wanazovaa wakina Burna Boy, au kama anazovaa yeye mwenyewe Konde Boy. Sio fake. Na hizi kwa hiyo let's say tuliopewa ndio tunazo. Kwa hata ukimwona mwingine anayo ni huko mtaani, kwa ni fake. Hii ni original kabisa. Yeah.
Okay, naona love ambayo anayo Harmonize kwa wafanyakazi wake kama wewe. Na kabla sijakuacha au kabla tujachana, ningependa nisikie kitu kwa love ambayo yeye ameonyesha kwako. Ningependa nisikie kitu ambacho yeye mwenyewe atakiona aseme okay, kumbe hiki kitu Jabulani alikuwa nacho moyoni, alikuwa anataka kuniambia, lakini amepata nafasi, ameambia umma kuonyesha kile ambacho ana feel au ananifeel mimi Harmonize.
Unajua kwa mfano mimi ninavyomchukulia Amo, bosi wangu, ni mtu ambaye unajua hata kiumri tunaweza tukawa tunalingana, sawa. Tunaishi kama washikaji, tunafanya vitu vingi, lakini anapokuja kwenye swala zima la kazi, mimi yule ni bosi wangu, namheshimu na mrespect sana. Ushaona? Yeye kanitoa sehemu fulani, yani kanipush kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Leo hii mimi ninaishi hapa nani unique. So umenipigia simu. Mimi kwetu ni Ukonga, lakini still mimi sasa hivi ninaishi Mbezi Beach hapa. Ni yeye Konde ndo kafanya hivi. Sawa. Sio kwamba labda alisema kwamba okay Jabu sasa shika hii milioni 7 akapange nyumba. No. Yaani kwamba ninachomaanisha ni kile kiasi ambacho mimi ananipa. Kwa hiyo nina uwezo wa kuafford vitu vyangu mwenyewe na kuona kwamba okay, sasa hivi sasa mimi Jabu inabidi niishi hivi. Sasa hivi inabidi nimiliki simu hii. Sasa hivi inabidi nifanye hivi. Yaani mimi mwenyewe, na kuna vitu vingi yeye kama yeye ananifanyia mimi. Sawa, hilo linafahamika, hata yeye mwenyewe anafahamu. Na mimi napokuwa na matatizo yangu ananisaidia vitu vingine tofauti kabisa hata na mshahara wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.